Msururu wa gofu ya Safaricom umeingia mkondo wa tano leo katika uwanja wa klabu ya Machakos, huko zaidi ya wachezaji 150 kutoka kitengo cha mashirika na zaidi ya vijana binafsi 75 wakishiriki. Leo wachezaji wa mashirika walijibwaga uwanjani kwa ajili ya kufuata nyayo za wenzao kutoka mikondo minne iliyopita. Ziara ya leo imevutia wachezaji kutoka nyanja mbalimbali kama vile raga na walimu. Shughuli ya leo imeweka msingi wa hafla ya vijana ambayo itafanyika hapo kesho. Safaricom imewekeza shilingi milioni 100 ili kufanikisha mashindano haya.
I don't believe about elite. I'm a teacher, a farmer, and I play. So anybody can play golf. It's a game where you need to do exercise. So the elite question does not arise.
For a long time, golf has been seen or deemed as a game for the elite, and we didn't think that we would fit in it there. But right now, I think we are doing so fine, and thank God that we've gotten an opportunity to join even in such a game.
Safaricom has demystified golf in a lot of ways, and we are proud that they have taken up the challenge and made it a corporate event for everybody. The fact that the children are involved also pushes for us further with regards to making golf a game that has a future. The moment you involve children, juniors then become the next golfers, and in future we'll have pros who are local.